Anazungumza kwamba akili yetu tunaelekeza kwenye mechi. Sasa kuna Kwenye mechi kubwa nini?
Elekeza kwenye mechi.
Lakini
Mtazamaji, tuko Tabora kama nilivyokuambia kwa ajili kuhakikisha tunapiga ile media tour yetu ambayo tulikwambia tunazungumza kila uwanja, tunafika sehemu ambao wanaibua vipaji vya mpira. Bwigane TV tumefika, lakini pia sehemu ambapo viwanja vya mpira vinapatikana la burudani, sisi tunafika kwa ajili ya kuzungumza na wale ambao wako pale, tupate mawili matatu, changamoto ni zipi, lakini pia yapi mazuri ambao wanapitia. Tuko na kocha, japo hajatuambia jina lake, atajitambulisha ni nani utamfahamu, lakini pia atatuambia yeye hapa anahusika kama nani. Kocha, habari yako kwanza?
Habari yangu nzuri.
Ndio, tuambie labda pengine wewe kwanza unaitwa nani?
Naitwa Didas Kunde, mwalimu wa Chipukizi Sport Center na ni mchezaji wa zamani wa Milambo wa Tabora na FC Kongo ya Kigoma ya zamani.
Bana, FC Kongo. Hivi Kigoma kulikuwa na timu inaitwa FC Kongo?
Hiyo ndio timu imetoa vipaji vingi. Saidi Maulidi ametoka pale. Mimi nimetoka pale na wengine wametoka pale.
Kocha, baada ya safari yako ya kutoka Kongo, umesema Kigoma nini?
Kigoma, nilitoka National Kigoma nikaingia FC Kongo ya Kigoma. Baadaye nikaja nikamalizia Tabora.
Kwa hiyo baada ulipomaliza maana ukaachana na mpira sasa ukaingia kwenye ukocha.
Niliachana na mpira kutokana na mpira wa Tanzania sio sasa hivi. Mpira wa Tanzania tulikotoka palikuwa pagumu sana. Sasa hivi vijana wanacheza katika mazingira mazuri, lakini wanashindwa kucheza mpira. Lakini
Kwa hiyo umetuambia safari yako ilianzia Kigoma, ukatoka Kigoma ukaenda Kongo pia FC Kongo ya Kigoma. Labda tuambie pengine changamoto ambazo zilikufanya mpaka ukaachana na mpira kwamba sasa ukaamua kuviacha.
Changamoto zilikuwa nyingi sana kwenye soka la Tanzania kipindi hicho. Nafikiri mtangazaji mwenyewe unaona kuna mabadiliko katika mpira ule wa zamani. Wao watu wanaoita wa zamani, lakini miaka iliyopita sio wa zamani sana, kwa sababu sheria ni zile zile na taratibu ni zile zile. Tuseme kuna mabadiliko kutokana na uongozi unaoingia madarakani. Lakini changamoto zilikuwa ni nyingi na zilinifanya kwamba nimeacha mpira ningawa bado na umri mdogo. Nimeacha mpira nikiwa na miaka 28. Nikaacha mpira kwa sababu changamoto zilikuwa nyingi za uongozi.
Umestaafu kwa bado
Na sio uongozi tu. Unajua mpira Tanzania unaendeshwa na mashabiki. Mashabiki hao ndio waliosababisha mpaka tunafikia hatua hii ya Tabora. Tabora ni sehemu mojawapo katika mikoa unaweza kataja ya Tanzania yenye vipaji, utataja Tabora na utataja Kigoma. Umeelewa? Lakini changamoto ya mimi kusababisha mpaka kuacha mpira ilikuwa kwenye swala la kipesa. Unaweza kuwa unacheza mpira lakini yale manufaa ya kipesa hupati. Na ukitegemea zamani watu tulikuwa na moyo wa kucheza mpira. Lakini sasa ukilinganisha sasa na maisha yakanisababisha kwamba niachane na mpira, nibaki tu nimetulia. Lakini haikunipa. Ikabidi 2007 nikasoma kozi ya awali. Mwalimu wangu tena ndio mwalimu alikuwa ananifundisha Milambo, alinifundisha mwalimu Michael Bundala, sasa hivi ashatangulia mbele ya haki. Ndio mwalimu wangu wa kwanza kunipa kozi ya mpira 2007.
Shuleni hapo sasa.
Hapa kozi ya ukocha. Na 2015 nimepata na mwalimu Mingange. Kocha katika Tanzania ni miongoni mwa kocha wakufunzi naweza kasema wanayefundisha watu na naelewa. Na yeye nimepata 2015. Lakini bado hapo kuna changamoto tena katika ualimu wa mpira miguu. Na ili nalizungumza kwa sababu tunahojiwa. TFF ingedili kama mnavyokuja nini kutuhoji. Ingedili katika mikoa kwa watu wanaoendeleza vijana. Wakawaona wale watu, kwa sababu kinachotugharimu sisi wachezaji tuliocheza zamani, tunapenda sana kufundisha mpira. Lakini ni nini kitachotusukuma ili tupate kozi zingine? Uhaba wa kifedha. Kwamba kozi inawezekana ikawa Dar es Salaam, unaambia ulipe 600,000, 700,000, bado hujajua nyumbani unaacha kitu gani. Hicho tulikuwa fikiria na zungumza kwa TFF ituangalie. Iwe na tufavor basi sisi tunaudili na vijana. Angalia vijana nilionao. Sasa hivi vijana na waandaa ajili ya daraja tatu. Wanacheza daraja tatu muda si mrefu. Lakini anakabiliana na mambo yote ni mimi mwenyewe. Nijue ada itatoka wapi, mipira itatoka wapi, jezi zitatoka wapi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hichi ni kitu kiko karama kwenye moyo wangu. Na ni kitu nilianza nacho sio hapa Tabora tu.
Unajua mtu yote aliyopitia kufundisha Chandimu akiwa na watoto anakwenda nao nini? Mimi nimeanza Chandimu. Nikikwambia sasa utafikiri nakudanganya. Nimeanza Chandimu mwaka 86.
86.
Nikiwa mdogo na mimi nakusanya watoto naenda nao. Sasa Sasa ukijua kijijini kwetu sisi ni Mwambao wa Ziwa.
Kweli hongera kwa hiyo.
Kijiji kata moja inaitwa Mwamgongo, Kigoma.
Kigoma hiyo Mwamgongo.
Sasa mambo ya kusema kwamba kukaa na watoto si kuanza leo. Lakini sasa nikienda kifupi kwamba TFF na kulingana na jinsi tunavyokusanya watoto ingedili na watu wanaodili na watoto. Wakasema kwamba sasa tumefikia hatua kwamba tuangalie wale watu uwezo wa kujisomesha hawana, tunawapa fursa za kusoma, kwa sababu kuna watu wengi Tanzania wamesomea mpira lakini hawafundishi mpira. Umeelewa? Sasa hili tunakuwa na walimu wengi lakini hawanufaishi taifa letu kufundisha mpira vijana. Matokeo yake tunalaumu wawekezaji wanaoweka kwenye pesa zao kwenye timu kwamba wanachukua wachezaji wengi nje. Hakuna mtu anaweza kaweka pesa yake akawa na wachezaji wenye kudobanga uwanjani, haiwezekani. Sasa hichi kitu kwamba nakizungumzia katika uhalisia kwamba wale GSM, Mo na wengineo wakina Azam nini, Singida na Mungo, timu zote zinazochukua wachezaji nje, acha zichukue nje. Tumenazalisha walimu wasiodili kwenye mpira. Tumezalisha walimu baadhi yao, sijasema wote, baadhi yao wanataka tiketi ya kuingia kwenye hizi mechi peke yake, sio kwamba anafundisha mpira. Kuna watu wana lesson B, lesson A, wana C, lakini kupanga koni hawezi.
Jana na lesson B lakini kupanga koni
hawezi. Lakini nao ndio wanatukosoa sisi ni leseni ndogo. Si leseni ndogo tumebaki nazo kwa nini? Kwa sababu tunakosa mwendelezo wa mtu kusema kwamba atakushika mkono. Nilikuwa naomba serikali pamoja na chama cha mpira miguu TFF kituangalie sisi tunaodili na vijana. Vituangalie kutupa kozi angalau tuwe tunalipa hata kidogo kwenye milioni 1, nilipe hata 300,000, hata 200,000 ili niwezeshe kufikisha malengo yangu ya kufundisha, kwa sababu wale wote nilikuwa nao sasa hivi tuliocheza nao wengine wana kozi kubwa, wengine wanafundisha timu kubwa.
Mfano kina nani hao ambao tayari wako nje?
Mimi Mecky Maxime anacheza Mtibwa, mimi nacheza Mirambo. Vero ni Matola anacheza Simba, mimi anacheza Kagera, mimi nacheza Mirambo. Anatoka Kagera, mimi ndio jamaa yake anaenda Simba. Umeelewa? Ni wengi tu wakina Kaseja wadogo zetu sasa hivi wana leseni nzuri. Mimi naweza nikataja wengi tu. Wakina Katwila anacheza Mtibwa, mimi niko Mirambo. Sasa nataka kufikiria kwamba kuna wengine wanafika kwenye timu nzuri, timu zinawasaidia
Kuwabeba
majina kuwasomesha. Lakini sasa mimi nafundisha watoto, hichi kituo kikiangalia ni timu ya watoto wadogo wadogo kama unawaona. Nimetoka nao mbali, kama unaona miili kama mikubwa kama hii, nimetoka nao akiwa mdogo, sasa hivi anachukua anahesabu miaka 19, 18.
Yaani wote ulikuwa unafundisha wewe?
Nafundisha mimi, nimeanza kufundisha hapa 2003, 2004. Nimeanza nao, bado sijapata hata kozi.
Sasa mwalimu, kwa namna ambavyo ulivyo na kipaji ambacho nimegundua, yani kwa story tuliyotupa inaashiria kabisa ni uwezo gani ambao uko nao mkubwa na namna gani ambavyo, kwa nini haujawahi kufanya jitihada pengine za kutafuta napo timu kubwa, kwa mfano hizi ambazo ziko kwenye ligi kuu ya NBC, au wewe ulijikita kwamba usaidie tu vijana?
Mimi nishawahi kufundisha kwa kocha msaidizi wakati wa Best anafundisha Rhino Rangers 2015. Nimefundisha Rhino nikiwa kocha msaidizi mpaka kocha yule akatolewa nikabaki nao mwenyewe. Tunaenda kucheza mechi ya Toto anapanda Super League, nilikuwa kwenye benchi mimi. Nilishawahi kuwa kocha msaidizi, hii inaitwa Tabora United. Nikiwa na Fulgence Novatus, kaka yangu nimecheza naye. Nimecheza naye mwaka 2000 Mirambo. Umeelewa? Ni mwalimu mzuri. Ninamkubali katika walimu. Umeelewa? Nilishawahi kuwa pamoja na mtu anaitwa Kim. Sasa hivi anafundisha Rhino Rangers. Ni mwalimu. Unajua mimi uzuri wa bahati nazungumza kwamba sijajua. Siku zote nasema sijajua kufundisha. Ili niwe niendane na mpira lazima niwe na walimu. Unajua kuna kozi nzuri sana. Kama unataka ufundishe mpira, nenda jikite kwa walimu waliofundisha mpira. Ukiwa nao ni kozi tosha. Lakini lazima uingie darasani. Tunaingia darasani vipi? Ndio maana tunakosa uhaba wa kifedha. Tulikuwa naomba TFF na ililia TFF ituangalie.
Nyinyi ambao mnainua vipaji.
Ituangalie na itupe misaada.
Na kwenye hili sasa wewe unatoa comment ipi, kwa sababu tuna michuano ya AFCON mwaka 2027 ambapo inakuja kuandaliwa hapa Tanzania, lakini pia ni chachu tumepata tiketi ya kuingia direct katika michuano hiyo. Pengine kwa kizazi ambacho kipo kitengenezweje ili tuhakikishe na sisi Tanzania tunajivunia, sio tubaki tunamsema kwamba Novatus Dismas ndio mchezaji wa taifa, tusibaki tunamsema sijui Samatta ndio mchezaji, wale wanaelekea mwishoni. Pengine tufanye mbinu gani, tutengeneze njia gani kuhakikisha tunatengeneza taifa letu lenye timu kama zingine ambazo ni kubwa?
Kwanza nataka nikwambie ili Taifa Stars iwe na mvuto, iache kukita kwa Dar es Salaam. Mimi nataka kukupa story kidogo. Mwaka 1994 kuna mchezaji Mkameruni aliitwa Libi. Yule Libi ametoka kijijini Kameruni kule. Yule katoka kijijini, na ndio mwaka Roger Milla anaendelea mwisho anacheza kombe la dunia, anafanya nini? Anamalizia. Lakini nilikuwa nafikiria kitu kimoja, wanapomleta kocha yoyote wa timu ya taifa, mleteni mikoani. Wenzetu wanaona safu mikoani. Ile timu inapozunguka katika mikoa inatengeneza upenzi fulani. Kuna watu wengine hawaipendi Taifa Stars kwa sababu hawajaiona.
Ni kweli, huenda ni kweli kwa sababu
Hawaijui Taifa Stars. Wanaiona kwenye magazeti na kwenye TV. Lakini ikite kambi siku moja kwamba tunaenda ziara yetu Tabora, tunaenda ziara yetu nani Kigoma. Nakumbuka kuna mwaka fulani wakina Lunyamila wanacheza timu ya taifa ilipita Kigoma, inaenda kucheza Burundi. Umeelewa vizuri? Ile ni moja kwamba wenye timu yao waione. Taifa Stars ni ya Watanzania. Taifa Stars sio ya TFF. Umeelewa? Na kuna leo unaona kuna mfumo umekuja mzuri wa under 20. Hao wanawaandaa wanacheza ligi ya mkoa under 20 kama unavyoangalia. Umeelewa vizuri? Ili wahamasike kucheza, wao na mvuto wa kucheza kitu, ni waone wenzao kwamba leo sio kwamba timu ya taifa kama ilivyo ikienda sana ziara yake imeenda Arusha, ikienda ziara sana Mwanza. Mimi leo na miaka 26 niko Tabora, sijawahi kuiona Taifa Stars imefika Tabora, wala sijawahi kumuona kiongozi wa TFF kakita kambi Tabora. Tofauti tuseme na katibu alishawahi kuja Kidau, hapa ni nyumbani, alimesomea Tabora. Mmeelewa vizuri? Hiyo tuachane naye. Hatujawahi kumuona kiongozi yoyote kakita kambi kuja kuangalia vipaji. Hawa hawezi kuhamasika. Na kwanza nawashukuru watoto kwanza wanajitolea. Watoto wote wa mikoa yote kusipofika viongozi wa TFF wanajitolea. Mimi nataka nizungumze kwamba kuna kijana yuko hapa. Alichaguliwa timu ya taifa. Alifanywa mdahalo. Sasa mdahalo wenyewe ufanyika kama magumashi. Mimi naita magumashi. Mtu kafika, kachukua, kaita watu dakika ngapi nini, imecheza timu moja. Tena ilikuwa chipkizi. Amechaguliwa mtoto. Na ndio kitu kingine nataka tushauri katika TFF kwamba wanachaguliwa watu, akishachaguliwa kweli mtoto anaenda kwenye majaribio, akisharudi ndio mwisho.
Kwa mpaka saizi hakuna alikoenda.
Hakuna. Yupo.
Hem, tumpate.
Mwite
Tunamuomba bwana. Yaani kijana alifanya majaribio, akachaguliwa, lakini bado hajaenda kokote. Na hawakuambia chochote, labda maybe feedback ambayo ilikuja mpaka leo hamjaambiwa chochote.
Sio huyo tu. Kuna mwingine Saswedi Kakwamba. 2009 alikuwa mfungaji bora. Kukaja magumashi ujanja ujanja. Umeelewa vizuri? Lakini alichaguliwa akaenda kucheza Sudani. Lakini toka Sudani kuja Tabora akaja kama likizo, akuitwa tena. Na hichi kitu kinawasononesha wapenzi wa mpira wa mikoani. Hichi ni kitu kinaleta ukakasi. Na ndio maana unakuta timu ya taifa hata ikiwa inacheza uwanja wa taifa, ikiwa anacheza uwanja wa taifa haina mwitikio mzuri sana wa watu kutoka mikoani. Kwa sababu ya nini? Kuna manunguniko ya mpira. Hakika tulikuwa naomba kama Taifa Stars itarudi katika mfumo. Leo unamwona mtoto wa Kigoma yumo, wa Kagera, wa Mwanza, wa nini. Tuache ule mfumo wa kusema hatuwezi kumchagua mtu aliyekuwa kwenye ligi. Ndio maana nimekutolea mfano kwamba walienda kumchagua mchezaji anaitwa Libi. Ukimsearch sasa hivi utampata, aliyechezea nini Cameroon. Ametoka kijijini kama kwa hapa Tabora, mimi nasema anatoka Ndevelwa huko. Umeelewa vizuri? Lakini alicheza timu ya taifa. Sasa nataka nizungumze kwamba natoa ushauri. Namshukuru Karia, kuna vitu anavifanya vinawezekana vikaigwa.
Tumuunge mkono. Amerudisha mashindano ya under 17, amerudisha mashindano ya under 20, lakini nasikia leo kuna timu zingine under 20 zao zijacheza. Kwamba mtu anahojiwa anazungumza kwamba akili yetu tunaelekeza kwenye mechi. Sasa kuna Kwenye mechi kubwa nini?
Elekeza kwenye mechi.
Lakini hizi mechi kubwa zipo tu. Na tukilenga sana kwenye mechi kubwa inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na vijana tunatengeneza. Nilikuwa nashauri kitu kimoja kwamba sisi tunaudili na watoto, hawa watoto wetu matokeo yake siku moja waitwe na wabaki kwenye timu. Umeelewa? Wabaki kwenye timu, na tunaomba uongozi wa TFF uteue watu sahihi wanaidili na kutengeneza vijana. Tu, anakuja Tabora, anakita kambi kama ni siku 5, kama ni siku 6, ajiridhishe wilaya zote zimefanya nini?
Zimepata mchezaji.
Tuzunguke kwenye wilaya zetu. Tukiona vipi kama wilaya zinasuasua, tuweke kambi katika makao makuu ya mkoa kwamba tumekuja kuchagua vijana. Sio uje leo asubuhi jioni unaondoka. Na ndio kilichofanyika.